Nikakataa. Nikasema siwezi omba msamaha. Wakakuja kwa Reverend Dorcas. Wakaconvince yeye. Wakakuja wakanisomea Biblia. Wakasema tu wacha tujaribu hii mtu kama ni Mkristo. Hata kama hujakosa omba msamaha. Nikiwa na roho mzito sana nikaenda kanisani. Kasema, Rais, kama nimekukosea nisamehe. Kama bibi yangu amekukosea nisamehe. Akaendelea kutupiga. Wakristo wote ndio walijua alikuwa Mkristo bonoko. Aliponifukuza watu hapa wakanyamaza. Hawakutoa fujo. Niliwaambia wasitoe, wasipige kelele, wakanyamaza, wakakasirika. Nikaambia mkikasirika mnaanza kuimba nyimbo. Nyimbo zikaanza kila mahali. Watu wakilalamika. Juu ya hiyo sasa ile kitu ilikasirisha watu zaidi. Alianza kufuata watoto wangu. Watoto wangu nilikuwa nimewekea biashara kwa ofisi, akatuma askari akawafukuza. Watoto vijana walimpigia kura, walimsaidia, akawafukuza kwa ofisi. Wakarudi kwa nyumba. Kutoka hapo akanipangia vita ya mwili. Kila pahali nikienda anatuma polisi na wakora kunipiga. Akanifuata mpaka kanisani. Ndani ya kanisa. Akanipiga kanisa ya PCA pale inaitwa Mwiki. Akanifuata kanisa ya Kariobangi. Pale kanisa inaitwa Mwiki akatuma polisi kuniua. Mungu akanisaidia, polisi wakafika pale, watu wakaomba, akachanganyikiwa. Mimi nikahepa. Sasa watu hapa wananyamaza tu. Sasa wakaanza kusema, oh, Moi alitesa sisi 24 years. Huyu sasa ametutesa. Naona hii jamii ya Kalenjin hapana watu wazuri. So mimi nikaketisha wazee nikaambia hapana. Msilaumu jamii ya Wakalenjin. Mimi najua hiyo jamii walitupatia kura ni watu wazuri na wanaumia vile mnaumia. Tafadhali musibebeshe makosa ya William Ruto kwa jamii ya Wakalenjin. Kutoka hapo kitu imenisaidia kwa hiyo Wakikuyu sasa ni Wakipsigis. Mumenisaidia sana sana, mumefanya kazi yako imekuwa rahisi. Siku nimesimamisha mtu Emurua Dikirr, mkapigia kura 10,800. Wakikuyu wakasema kumbe hii Wakalenjin watu wazuri. Akasema hapana, hii ni Wakipsigis. It is a Kipsigis, they are good people. Ndio mimi nimeamrishwa na hii jamii yangu nitafute urafiki na jamii ya Wakipsigis. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi, ndio nimemuita hapa, tuanze safari ya urafiki kati ya sisi na jamii ya Wakipsigis. Na watu wangu na sasa wanaamini nyinyi 100%. Kama kuna kitu imesaidia kutengeneza urafiki ya watu ya mlima na jamii ya Wakipsigis ni ile kura mumepiga pale Emurua Dikirr. Wakajua kumbe hawa jamaa hawana shida na mtoto wetu, because walikuwa nafikiria ni Wakalenjin wananihangaisha. Our people know, sasa wanajua the community of the Kalenjin speaking people haina shida na sisi Wakikuyu, na haina shida sisi, haina shida na Riggy G. Sasa wameniamrisha nitafute urafiki. Umekubali urafiki? Tutafute urafiki? Tutafute urafiki? Tutembee pamoja. Juu ya hayo, nyinyi mumeumia kama Wakenya wengine. So nimewaambia hii watu ya mlima, mnakemea hii wa Kalenjin, they are crying more than you are crying. At least hapa kwangu mmekuja iko rami. Si mmekuja na rami mzuri? Hii watu ya mlima hata kama wameumia hawajaumia kama nyinyi. Pale hakuna rami, hakuna barabara, hakuna stima, hakuna maji. Mashamba ndio hiyo amenyakua. Unajua amenyakua mashamba hapa Nairobi, ameanza kunyakua mashamba ya watu ya Kiambu. Sasa watu ya Kiambu walikuja kulia kwangu. Mzee mmoja anaitwa Bugwa, 240 acres amenyakua. Mama wengine mjane wa the late Arthur Magogo amechukua 95 acres yake. Sasa watu walikuja hapa kuniona. Oh, hii mtu anachukua mashamba yetu, ni sisi tu anaonea. Nikamwambia mjui, amechukua mpaka ya Kipsigis watu yao. Wakasema what? Ile maneno imefanyika pale ya kuua watu 6 pale Angata Barikoi is a shame. Because mimi nauliza wewe William Ruto, hata kama uko na appetite gani ya mashamba, hii masikini ya Angata si uachie hao shamba yao tu kidogo, ukanyakue mashamba ingine pahali ingine. Tena how can you say these are your people, your own kinsmen? Unanyakua mashamba yao alafu unapiga hao risasi. Wanataka kujenga factory ya sukari hapo wakiwa na Aaron Cheruiyot, wako partnership. Hiyo kampuni ni ya William Ruto na Aaron, wanajificha kwa Tunai. Tunai ni proxy. Mwenye shamba ni Kasongo na Aaron. Nataka niseme namna hii, tutakuja huko Angata kutembea. Kama nataka kutuma watu huko watupige risasi, sawa, no problem, tutakuwa pamoja na nyinyi. Na niseme hata aking'ang'ana next year akiondoka, hiyo shamba nitalegesha kwa watu ya Kipsigis. Mambo ya Mau, watu wanaishi kama wanyama, wamefukuzwa kwa mashamba yao, hakuna fidia, there is nothing. Wanakaa kama wanyama na ni watu ya jamii yako. Wewe unatoa mattress unapeleka Ol Kalou kwa watu wahitaji, na watu ya nyumbani wanalala kwa mchanga. Alafu unajua sasa nyinyi mchanuke, nyinyi wa Kipsigis na Wakalenjin mchanuke. Pa election pale Emurua Dikirr hakutuma mtu yeyote huko, hakuna chochote amelete. Mumepiga kura Ol Kalou kwa Wakikuyu kwa sababu wanapinga yeye. Huyu jamaa mkitaka kufaidika lazima mpinge yeye. Pale Ol Kalou ameweka 13.5 billion projects, barabara ya rami, barabara ya murram, amelete mpaka gari ya moshi, amelete mpaka meli na hakuna ocean. Anything anapata anapeleka huko. Kitu imekosekana ni airport. Amepea kila mtu mattress, kila mtu gas cylinder, kila mama viatu, watoto viatu. Sasa pale kila kitu iko, lakini kura hakuna pale, hakuna. Sasa nyinyi mnapeana bure na hakuna kitu mmepewa. Wale wanapewa na hakuna. I want to ask the people of Bomet, Kericho, Nakuru, Narok, Nandi, Elgeyo Marakwet, Baringo, Uasin Gishu, West Pokot. Lazima pia nyinyi akija next year you demand the same. Yeah, kwani kura mtapeana tu bure? Si ameset standard. Yeye ameonesha ya kwamba akisukumwa hakuna kitu hawezi peana. Sasa hata nyinyi lazima mchanuke. Na sasa muweke checklist. Kabla hajaomba kura ya Kipsigis, aweke stima kwa kila boma na iwake. Si ati aseme atafanya akichaguliwa. Aweke na ifanye nini? Na iwake. Barabara zote aweke rami. Mashule yote ajenge. Mahospitali ajenge. Kila boma apeleke mattress 2 au 3. Gas cylinder apeleke kwa kila boma. Si ndio? Si ndio? Viatu ya kina mama. Viatu ya watoto. Hata kina mama watengenezwe nywele wakae sawa sawa. Hii jamaa lazima muukalie gumu, because you cannot take a community for granted. Because tulikuwa Emurua Dikirr. Kama ni campaign ndio njia yako ya kucampaign, what you are doing in Ol Kalou ndio ungefanya wapi? Lakini umeamua hii wa Kipsigis hii ni watu tu hivi, kazi yao tu ni kupigia mtu yako kura na wewe. Lakini wale wanakupinga Because saa hii Nyanza anapeleka maendeleo kwa sababu walikuwa wanapinga yeye. Hapa mlimani kila mkutano hapa lazima alipe. Nyinyi hapa hakuna mtu anasikiza yeye bure. Akija kiita mkutano ndio ukuje 3000. Kupiga makofi 2000. Kucheka 2000. Hapa ni biashara. Pale Kalau ametumia pesa taslimu 1.1 billion. 1.1 billion. Pale pesa imefurika, change ya 1000 imekosekana. Ukitaka chai unalipa na 1000. Ukunywe chai, ukishiba utoke ufanye nini? Wazee wale wanakunywa tembo 1000 chupa mbili unatoka unaenda. Hakuna change. Hata saa hii uchaguzi ikiisha kesho pale kutakuwa na shock. Tutahitaji watu hawa ya counseling to come and counsel the people back to their lives. Because ile pesa wamezoea, wataanza kuwa na stress. Si pesa wamezoea mingi sana. Pale tumevamiwa. Unajua pile na kuwaga wakati ya bonus. Si mnajua wakati ya bonus? Wasichana wanaingia maingi. Pale Kalau wamejaa. Labda wataondoka kesho. Wengine wametoka Nairobi, wengine wametoka Mombasa na miniskirt. Kwa sababu pesa pale inamwagika kama mvua. Yet akija kwa Wakalenjin, mtoto ya nyumbani, nothing. He takes you for granted. My good people from the Kipsigis nation, you cannot agree to be taken for granted again. If opposing William Ruto will make him bring development, oppose him. Na kama mkinipangia tour moja nizunguke, maendeleo itaanza kuja. Si nilipitia Bomet akaanza barabara. Na nikupita tu nilipita dakika chache. Sasa mimi nataka munipangie, nataka nikuje Angata, alafu nikuje Dikirr. Si ndio? Alafu niende Bomet, niende mpaka Kericho. Si ndio? Na mimi sina shida. Ananipigiaga vita hapa, akitaka kunipangia vita huko pia ni sawa. Hakuna, there is no problem. Kwa hivyo nimwambie nyinyi, you cannot be taken for granted again. Na mimi naomba nyinyi, the truth of the matter, mambo ya hii jamaa imefika mwisho. That's the truth. Yeye mwenyewe amefanya poll ya international research, ako na 19%. Wacha hii ya Infotrack, hiyo ni ya kununua tu ndio watu wasikufe roho. Ako 19% na he cannot improve. It is getting worse every day. So mambo ya yeye kwenda nyumbani is complete. Please, sitaki mwachwe nje. Mjipange na serikali mpya. Hakuna haja. Unajua hata inzi na haina akili mingi kama binadamu. Inzi inafuata jeneza, saa ile naenda kuteremshwa kwa shimo. Inzi na haina akili kama binadamu. Inafanya nini? Ndio isizikwe pamoja na nini? Sasa nyinyi msiende pale. Mjipange. Na mimi naona pale in South Rift mtu ya kujipanga naye ni Riggy G. Kwa sababu one, chama yangu hawezi uziwa uoga. Hakuna mtu mwingine anaweza simamisha mtu pale. Si huyu nilisimama na yeye. Kama ni vyama vingine yote ingenunuliwa na kutishwa. Na mjue tiketi ya UDA imepeanwa kwa marafiki zake. So wale kadi.